Hiki ni kipindi chetu cha dini na maisha, ninawajuza watu kinatufundisha, kina mengi ninasema ya busara na hekima, hivyo tuweze kukiandaa.
Ahlan wa sahlan wa marhaba. Hujambo, karibu katika kipindi cha Dini wal Hayat, dini na maisha. Ninavyozungumza na wewe nipo katika eneo la upande wa Old Town hapa. Katika eneo hili ndio tutakao kwenda kufanya kipindi hiki cha dini na maisha. Leo hii tunaangazia maisha ya mmoja wa mafundi wa tiles. Tuko na yeye, tutakwenda kufanya na yeye kipindi hiki kwa siku ya leo. Ninaloliomba kutoka kwako ni umakinike tu, kwani utakwenda kupata faida kubwa kuhusiana na swala zima la mambo ya tiles. Jina langu ni Alamin Somo, hii ni Al Haajar TV.
Busara na hekima, hivyo tuweze kukiandama. Hivyo
Naam, kama nilivyoweza kukuambia kwa siku ya leo tupo katika moja wa site ambao tumekuja kuangazia masuala ya ujengwaji wa tiles. Je, unajua kuna tiles aina ngapi? Je, hizi tiles zatiwa vipi? Haya na mengine mengi ndio utaweza kuyapata kwa siku ya leo. Tunazungumzia masuala ya ufundi wa tiles. Kabla ya kuweza kwenda kwa fundi mwenyewe aweze kutuangazia masuala ya tiles, unajua ukiingia katika sehemu yoyote huwa kuna wenye nyumba. Wenyewe wanavyosema, wenye nyumba ndio wale ambao ni wasimamizi. Je, kabla hatujamfikia tupate mawili matatu kutoka kwa wenye nyumba. Ndugu yangu, habari za saizi?
Nashukuru Mungu.
Naam. Mzima wa afya kabisa?
Nashukuru niko sawa.
Naam.
Kwa majina naitwa Musa.
Naam.
Okay, jina langu kabisa ni Moses Odhiambo.
Moses Odhiambo.
Sasa mimi hapa ndio foreman, ndio na supervise kazi yote ambayo inaendelea kwa hii nyumba.
Naam. Naam. Ehe. Naam, bila shaka. Kwa hivyo hivi sasa hivi ndio mumefika sehemu ya tiles.
Tumefika sehemu ya tiles.
Naam.
Tumeanza chini hivi, tumepanda tumepanda, hii tuko kwa floor ya mwisho.
Naam. Naam. Aha. Kando na masuala ya uforeman kusimamia nyumba, wewe mwenyewe binafsi shughuli zako ama profession yako ni gani?
Okay, mimi ni electrical technician.
Electrical technician.
Kazi yangu ni mimi ni fundi wa stima.
Naam. Ehe.
So na deal na mambo ya stima kila kitu.
Naam. Kwa hivyo hivi tunavyozungumza, hata hii nyumba masuala ya stima yote uliofanya ni wewe?
Ni mimi. Ni mimi ndo nilifanya kila kitu ya stima.
Aha. Tutakuomba uende ukatupeleke kwa fundi wa tiles tuweze kuangazia masuala ya tiles, watu wajue elimu ya tiles.
Haya sawa, ningekukaribisha ndani mjione nyinyi wenyewe.
Bila shaka. Mtazamaji, moja kwa moja tuingie ndani tuweze kupata hali halisi ya ufundi wa tiles ilivyo. Mtazamaji wa Al Haajar TV, mbele yangu ndiye huyu hapa fundi wa tiles. Namuona ameshikilia tiles na yuko nadhani ni chooni hapa, lakini yote 9 10, ibebe tiles yako hata usiiweke. Habari yako ndugu yangu, jina lako naitwa nani?
Nzuri sana. Jina langu naitwa Dennis Ouma.
Dennis Ouma. Naam, bila shaka huyo ndiye Dennis Ouma ambaye tuko na yeye katika bila shaka nyumba hii tukiangazia masuala ya tiles. Ndugu yangu Dennis Ouma, wewe ndiye uliyejenga tiles katika nyumba hii na unaendelea nazo?
Mimi ndio nimejenga hii tiles na bado naendelea nazo.
Aha. Niambie, hii kazi hii ulianza lini?
Hii kazi nilianza mwaka wa 2013.
2013. Kwa hivyo una experience ya miaka 11.
Yes. Nikaifanya kwa mwaka mmoja na nusu.
Naam.
Nilikuwa na fundi ambaye alikuwa ananifundisha wakati huo.
Ehe.
Tukafanya, ndio baadaye akanifundisha, nikaanza na repair kidogo kidogo.
Naam. Naam.
Baadaye sasa akaanza kunifundisha weka hii, weka hivi. Basi baadaye nashukuru Mungu ndio nikakuwa fundi ya hii tiles kwa sasa.
Naam. Aha. Kwa hivyo ulianza kibarua?
Nilianza kibarua.
Aha. Na hivi sasa hivi wewe unaye kibarua?
Sasa hii nilianza nikiwa kibarua, sasa hii mimi ni fundi.
Naam. Naam. Fundi. Naam. Na wewe hivi sasa hivi unaye kibarua wako?
Sasa hii nayo niko na kibarua ambaye namfundisha pia.
Aha. Kibarua wako ni upi hapa tunapozungumza? Ndiye yule pale?
Ndio yule pale.
Kijana, karibia. Bila shaka. Mambo vipi?
Mambo poa sana.
Vipi, mzima wa afya?
Mzima kabisa, nashukuru Mungu.
Jina lako naitwa nani wewe?
Naitwa Hamisi Rama.
Hamis Rama. Ndugu yangu Hamis Rama, Kwa hivyo wewe sasa hivi ndo unachukua ujuzi yani. Bila shaka.
Nachukua ujuzi wa kujenga tiles sasa hii.
Aha. Kwa hivyo baada ya muda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na wewe utakuwa fundi.
Sasa hii nataka kung'ang'ana niwe fundi.
Shukrani sana Hamis Rama, mimi nakutakia kila la heri katika shughuli zako. Nikirudi kwako ndugu yangu Dennis, tiles ziko aina ngapi?
Tiles tuko na aina nyingi. Tiles iko ya plastic, tile iko ya ceramic na iko na ya porcelain tiles.
Naam. Naam.
Na vile vile kila tile kuna ujenzi wake.
Naam. Naam. Naam.
Kuna ceramic, ceramic unaweza jenga na simiti ambayo ni bamburi.
Naam.
Ukijenga na bamburi hautapata tatizo yoyote.
Naam. Naam.
Na porcelain ukijenga na bamburi peke yake, ndugu yangu nakwambia utalia.
Naam. Naam. Ehe.
Manake baadaye itaanza kufurafura, ndio huwa mnaona inafurafura kwa sababu haipati, ni nzito, haipati ile simiti vizuri.
Naam. Naam. Naam.
Lakini ukichanganya na adhesive tiles, hapo ndugu yangu utaishi miaka zaidi ya 40 ukitumia adhesive tiles na uchanganye kidogo na bamburi.
Naam. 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 Naam.
Hiyo tile ya porcelain itakaa miaka mingi sana.
Naam.
Ndugu, ndio hivyo.
Bila shaka. Kwa hivyo umeniambia ikifura huwa haikutiwa nini?
Haikutiwa tile adhesive.
Haikutiwa adhesive.
Haikutiliwa adhesive.
Naam.
Cha pili pia unakuta watu wanajenga bila kufagia, bila kumwaga maji.
Naam.
Sasa ukiweka simiti, ile vumbi uliacha pale kwa floor ndio inafanya tile inafura, kwa sababu ile simiti umeweka pale imekorogwa na maji.
Naam. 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 Naam.
Sasa ile
Naam.
ile vumbi iko pale chini itanyonya ile simiti.
Naam.
Sasa ile simiti itakuwa imekauka.
Naam. Ehe.
Simiti ikikauka na uweke ile tile, itakuwa hiyo simiti haina kazi.
Naam. Naam. Naam.
Sasa ukiweka adhesive, adhesive sio simiti ambayo itakauka saa hii mpaka kesho.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo sasa ukifagia vizuri, umwage maji vizuri, alafu utumie tile adhesive, ndugu yangu hiyo tile itakaa.
Naam. Nimekupata vizuri. Moja kwa moja nilipoingia pale kuna sehemu niliona kama jiko umeziweka kwa uzuri sana. Ningependa moja kwa moja tuende katika eneo lile watu waone, alafu pia nikuulize mawili matatu kutokana na pale.
Ni sawa.
Tunaweza tukatembea mpaka kule. Naam, tumesonga mbele hapa, naona ni jiko hili bila shaka. Kwa hivyo hapa sasa bado unaendelea, haujaumaliza huu.
Bado sijaimaliza, naendelea bado.
Naam. Aha. Swali langu, ukuta kama huu na ule pale, je, kuta kama hizi mbili unatumia muda gani kuweza kuzimaliza?
Huo kuta inaweza chukua siku moja na siku mbili iwe zimeisha mbili, zote mbili, siku mbili zimeisha.
Naam. Naam. Aha.
Naweza fanya kwa hii, nifanye na kwa ile hii hapa kwa siku mbili.
Naam. Naam, bila shaka. Na je, upande wa kujenga chini na kujenga kwa kuta, ipi rahisi, ipi ngumu?
Upande wa kujenga chini na ya ukuta, floor inakuwa rahisi kidogo kwa sababu hii ya wall mpaka upande juu ushuke uchukue.
Naam. Ehe. Naam. Naam. Naam.
Sasa hii inachukua muda kidogo, lakini ya floor uko pale pale chini inaenda faster kushinda ya wall.
Naam. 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 Aha, bila shaka. Sasa tuanze moja kwa moja. Ndio hizi hapa tiles ushafikishiwa. Tiles hizi hapa boxi, Smith ushafikishiwa hizi hapa, adhesive ushafikishiwa hii hapa. Bila shaka. Mwanzo ningependa tu tuweze kutambua adhesive ni nini. Kuna adhesive karibu hapa. Ndio ili kusudi Naomba tafadhali tuisongeshe huyu anayetuangalia aweze kujua.
Tuko nayo karibu.
Kwa hivyo hii ndio adhesive. Ehe. Na rangi yake inakaa vipi?
Rangi yake ni rangi ya simiti tu.
Hebu rangi ya simiti. Kwa
Ni rangi ya simiti.
hivyo haina tofauti na simiti.
Tofauti iko kubwa sana.
Naam. Ehe, tofauti ni gani?
Hii inakaa, ukiiguza hivi kidogo utaiona kama iko mchanga mchanga, na simiti utapata iko nyepesi, iko kama unga.
Naam. Naam. Ehe. Naam. Aha. Kwa hivyo hii ndio inafanya tiles zisifure.
Hii ndio inafanya tile ya porcelain isifure.
Ehe. Na mafundi wengi wanaisahau, ndio maana baada ya muda tiles zinafura.
Mafundi wengi huwa wanakuanga na haraka, sasa wanasahau kutumia a tile adhesive, kwa sababu tile ya adhesive na hii inauzwa nafikiri ni 750 na ile pia ni 800 hapo.
Naam. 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 Naam.
So wengi wanasahau kumwambia boss kwamba nunua tile ya adhesive, wanakuwa na haraka.
Naam. Naam.
Sasa ile haraka na ile harakati ndio inafanya watumie simiti tupu.
Naam. Kwa hivyo baada ya muda gani inafika time ile tiles zinaharibika, inabidi mtu atilie tena tiles nyingine mpya? Baada ya muda gani?
Tile ikijengwa vizuri inaweza kaa zaidi ya mwaka 10.
Naam. Nasema ikiwa imesahuliwa adhesive, baada ya muda gani huwa itafura?
Hiyo inaweza fura hata 1 year inaweza fura tu. 1 year, hata mwezi 5 itakuwa imefura.
Aha. Naam. Kwa hivyo inamtilisha hasara mwenye nyumba.
Ni hasara kubwa sana.
Naam.
Kuna mahali nilienda nikakuta tile imejengwa hata mwenye nyumba hajaingia, lakini imeanza kufura.
Naam.
Imeanza kufura tayari, hata mwenye nyumba hajaingia na imeanza kufura.
Naam. Naam. Naam.
So mimi ningeomba sana watu wetu watumie tile adhesive.
Naam. Naam.
Tile adhesive ndio tile simiti mzuri.
Bila shaka. Labda tukimalizia, ushaletewa tiles hizi hapa, adhesive hii hapa, simiti hii hapa. Process ya kwanza unaoanza ni ipi exactly?
Oh, process kama nishaletewa materials kila kitu hiko.
Naam.
Sasa nitaangalia nitaanzia chooni. Kama ni one bedroom nitaangalia nianze chooni, nikitoka choo niingie bedrooms, nikimaliza bedrooms niingie kwa sitting room.
Naam. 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 Naam.
Kama iko na balcony niingie tena kwa balcons.
Naam.
Nitoke chooni ndio niingie kwa floor ili nisikanyage zile tile nikisha jenga.
Naam. Naam.
Kwa sababu hiyo pia sio vizuri kujenga tile na unatembea. Hiyo pia sio vizuri.
Aha, kwa hivyo dhumuni la kuanza mwisho ambapo uko ni sitting room, ndio ikiwa unajenga unakuja huu nini?
Unakuja ukiwa safi, unatoka kwa choo unaingia kwa bedroom.
Aha, naam. Aha.
Ukimaliza kwa bedroom unaingia kwa sitting room. Ukimaliza sitting room hapo hapo, hivyo ndio huwa tunaendanga tunafanya.
Aha. Naam. Kwa hivyo ukianza sitting room itabidi ikanyagwe.
Itabidi ikanyagwe itembee tembee, lakini hiyo sasa itakuwa sasa utafanya kazi kwa sababu ile simiti utakoroga juu yake itakauka. Sasa itakupatia kazi ngumu tena kusugua ile tile.
Naam.
Kwa sababu simiti itakuwa imekauka pale.
Aha.
Sasa itakupatia kazi ngumu.
Nimekupata. Naam, kama katika eneo hili naona kuna tiles hapa umeziweka katika kiukuta hapa. Hemu nifahamishe hii ni tiles ya aina gani na umetumia nini na nini ili igande katika huo ukuta?
Hii tiles ni ceramic tiles.
Naam. Ehe. Naam.
Unaweza ukaitumia kwa floor na kwa wall pia.
Naam. Naam.
Na size yake hii ni 50 by 50.
Naam.
Sasa nimetumia tile adhesive kwa sababu hii tile ni nzito kidogo.
Ehe. Naam. Naam.
Sasa nikitaka ikue hapa vizuri lazima nitumie tile adhesive ndio baadaye isije ikatoka.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo hapa nimetumia tile adhesive ndio nikajenga nayo hii.
Ehe. Naam. Aha. Na kuna hii ya chini naiona ni kubwa sana. Hata ukiangalia waiona iko tofauti na hizi nyingine. Hii ni ngapi bei ngapi hii?
Hii ni 120 by 60.
120. 120 by 60. Naam. Na hii tiles si inakuwa ni nzito sana?
Hii tile ni nzito, ni sawa na porcelain.
Naam. Ehe.
Japokuwa hii ni ndefu kushinda ile ya porcelain ya 60 by 60, but ni kama porcelain hii.
Naam. Mhm.
Ni porcelain tile. Hii pia huwezi ukaijenga na simiti peke yake.
Naam. Naam. Mhm.
Lazima ujenge na simiti adhesive, tile adhesive, ndio iweze kukaa vile unaiona vile imekaa sahihi.
Naam. Naam. Nimekupata. Ndugu Hamis, naomba uniletee kipande kidogo hapo tuweze kuiangalia. Kwa hivyo thickness yake naiona ni kubwa sana hii. Bila shaka naiona ni kubwa sana upande wa hii thickness yake.
Thickness yake ni kubwa, huwa inawekwa hivi kwa sababu hii ni ya floor.
Naam. Ehe.
Kuna ile nimebeba hapa, hii ni ya wall.
Naam. Ehe.
Utaona thickness yake, thickness yake utaiona iko tofauti na hii ya floor.
Igeuze hivi watu waione hii. Ehe. Naam. Aha.
Hii ukiweka nafikiri haiwezi kaa, ukikanyaga huta nini, lakini hii ndiyo ya floor tile.
Aha. Naam. Ehe.
Hii ni 60 by 60.
Aha. Alafu pia naiona ni nzito sana.
Hii ni nzito sana.
Naam.
Hii ni nzito sana kwa floor ambayo ukiweka, kwa sababu unajua floor inabeba vitu vingi, mara umeweka viti, mara umeweka nini, so lazima utumie hii tile ambayo ni nzito vizuri.
Naam. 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 Nimekupata. Na hii hapa pia naona gani hii ni?
Hii pia ni ceramic lakini ni 60 by 60.
Ehe. Ehe.
Hii ya pande hii ni 50 by 50.
Naam.
Kwa hivyo zimeshindana tu na 10, 4, 4, oh, zimeshindana tu kwa 4 mm ndio imeshindana na hiyo.
Naam. Nimekupata vizuri. Alafu sasa, kwa hivyo umeniambia kuna ceramic, kuna porcelain.
Kuna ceramic na kuna porcelain na kuna plastic tile pia hiko ambayo nafikiri bado itafika hapa Kenya, ni bado haijafika hapa lakini ni hiko.
Ehe. Naam. Ehe. Naam. Ni tiles gani umeniambia ukikosa kutia adhesive inafura? Ni tiles gani hiyo?
Ni tile ya porcelain.
Ya porcelain ambazo ziko hapa.
Porcelain tile ambayo ziko hapa, ndio hizi tumejenga kabisa.
Kwa hivyo hizi tunazo ndio hizi mnazojenga hizi. Kwa hivyo Ukiona tiles imefuru ni ujue fundi alikuwa mzembe, hakutia adhesive.
Hakutia adhesive.
Aha.
Lazima tumia adhesive na hiyo floor kabla aweke afanye kazi yoyote pale, ni aingie pale asafishe hiyo floor, achonge kila kona.
Naam. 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 Naam.
Akishachonga amwage maji vizuri, mpaka akishamwaga maji vizuri ndio sasa aanze setting yake.
Naam. Naam. Naam.
Akishaanza setting akoroge simiti yake, simiti nyororo, sio simiti imekauka.
Naam. Naam.
Akoroge simiti nyororo ndiye ajenge nayo hizo tiles. Hapo hautalia.
Aha. Nimekupata. Ndugu yangu Musa, nikirudi kwako. Kwa nini ukaamua fundi wa tiles katika hii site awe ni huyu bwana?
Okay, huyu bwana nimeangalia kazi zake, sio hapa pekee, kwingine, na nimeangalia venye anajenga, ni mtu ako na experience.
Naam. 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 Ehe.
Umesikia alianza tuonga 2013 mpaka sasa hii, that is 11 years experience.
2013. Naam. Naam.
So 11 years kama unafanya kitu uko na ule ujuzi.
Naam. Aha.
So zile kazi zote zake zenye nimefuatilia naona zinaenda sambamba.
Naam. Na ndio maana ikabidi awe katika eneo hili bila shaka. Na kwa hivyo umeridhia kazi yake?
Nimeridhika nayo kabisa 100%.
Aha. Na mwenye jengo vipi naye alipofika anasemaje?
Mwenye jengo alipofika alifurahia, alifurahi sana.
Ehe. Ehe. Naam.
Kwanza amependezwa na kazi yake, na naona hii kazi itanizalishia kazi zingine nyingi.
Ehe. Naam. Naam, bila shaka baada ya kuweza kupata nasaha kutoka kwa fundi wetu wa tiles, tukija kwa foreman, tuko wapi hapa haswa?
Hapa sasa tuko kwa sitting room.
Naam.
So sitting room, hata ukiangalia tiles zake zenyewe ni ile 120 by 60.
Naam. Naam. 120 by 60.
Ni ile kubwa.
Naam.
Hizi hata kupakiwa zinapakiwa mbili tu kwa hiyo paketi yao.
Aha. Aha. Kwa hivyo ni very expensive tiles hizi.
Very expensive.
Aha.
Hata ukiangalia inakaa expensive na size yake na thickness yake ni quality
Naam. Ni naam. Naam. Aha. Kwa hivyo ukishatia tiles ndio umetia, unasahau kabisa.
kabisa kabisa. Ukiitia mara moja ni hivyo.
Nimekuelewa vizuri. Nasaha yako kwa jamii inayotutazama, jamii inayotuangalia, utawashauri nini, utawanasihi nini?
Okay, kile ambacho ningependa kusema ni kuwa saa hii maisha ni ngumu, na sisi sote inafaa tufanye kazi kwa bidii ili tulishe familia yetu na tuiombee nchi yetu.
Naam.
Kila mahali uwe ni Muislamu uwe ni Mkristo, tafadhali ombea mwenzako ili Mwenyezi Mungu atuonekanie.
Nimekupata vizuri na nimewashukuru jamani, asanteni sana. Ndugu yangu Hamisi Songeni, ndugu yangu Musa, mimi nimekushukuru na nakutakia kila laheri katika shughuli zako. Dadi, hata wewe pia nimekushukuru ndugu yangu na nakutakia kila laheri katika shughuli zako ndugu yangu Dennis na Hamis. Ningekuomba uwe mtiifu ndio ili upate ujuzi. Na wewe siku nyingine tukija pia tutakuja kukuhoji kama fundi wa tiles, si kibarua tena. Sawa ndugu Hamis? Mimi nawatakia kila laheri jamani. Bila shaka. Naam, kufikia hapa sina budi isipokuwa ni kufika tamati. Kama wanavyosema wenyewe wahenga, kila lenye na mwanzo huwa halikosi kuwa na mwisho, na kila refu huwa halikosi kuwa na ncha. Jina langu mimi ni Elamin Somo kutokea katika eneo hili la upande wa ufundi wa tiles, na kukumbusha tu hii ni Al Haajar TV.
Ninawajuza watu kinatufundisha, kina mengi ninasema ya busara na hekima, hivyo tuweze kukiandama. Kipindi hiki kizuri ni cha dini na maisha, chaangazia ya kheri, jamani twawajulisha, kukifuata ni vizuri, ni kitatufaidisha. Hiki ni kipindi chetu cha dini na maisha, ninawajuza watu kinatufundisha, kina mengi ninasema ya busara na hekima, hivyo tuweze kukiandama. Hivyo ufanye shauku, hakika usikikose, kinafunza kila siku mambo ya jamii zote. Twaomba utabaruku, sikiza usikiwate. Hiki ni kipindi chetu cha dini na maisha, Ninawajuza watu kinatufundisha, kina mengi ninasema ya busara na hekima, hivyo tuweze kukiandama. Twaomba ukichague kiwe ni kipindi chako, faida zake zijue ni nyingi bila sumbuko. Hivyo ni mimi na wewe, kipindi changu na chako. Hiki ni kipindi chetu cha dini na maisha, ninawajuza watu kinatufundisha, kina mengi ninasema ya busara na hekima, hivyo tuweze kukiandama. Hiki ni kipindi chetu cha dini na maisha, ninawajuza watu kinatufundisha, kina mengi ninasema ya busara na hekima, hivyo tuweze kukiandama.